Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Jifunze Kiingereza na Dr. Kifimbo. Tutaendelea kujifunza katika upande wa matamshi, lakini kabla ya kuingia ndani ya somo letu, napenda kukukaribisha katika mtandao wetu wa Jifunze Kiingereza na Dr. Kifimbo. Kwa mawasiliano unaweza kunipata katika namba 0655636596. Kipindi hiki ni mahususi kwa wewe mwanafunzi wa Kiingereza, na leo tutajifunza kitu ambacho kinaitwa catenation. Catenation ni hatua ya kuunganisha consonant na vowel kuwa neno moja katika matamshi, ingawa kunakuwa na nafasi kati yao neno hilo linapoandikwa. Kwa hiyo catenation tunasema kwamba is a process of joining a consonant, ni hatua ya kuunganisha consonant at the end of the first word, mwishoni mwa neno la kwanza, and the vowel, na irabu, at the beginning of the second word, mwanzoni mwa neno la pili. This is called consonant to vowel linking. Ziko aina nyingi za linking tuliwahi kuziona, lakini hii inaitwa consonant to vowel linking, kwamba neno la kwanza linaishiwa na consonant na neno la pili linaanza na vowel, basi tunaziunganisha kupata neno moja. Sasa basi, when the first word ends in a consonant, neno la kwanza linapoishiwa na consonant, and the second word begins with the vowel sound, na neno la pili linaanza na vowel, we move the vowel, tunaisogeza ile vowel close to the consonant, karibu na ile consonant in a spoken language, wakati tunapoandika. Kwa mfano neno a cup of tea, a cup of tea, tunaona neno of linaanza na o na neno cup linaishiwa na p. Kwa hiyo hapa tunatamka cup of, cup of, a cup of tea, a cup of tea. Lakini neno fried egg, fried egg, tunatamka fried egg, fried egg. Tunaunganisha d na a, tunapata neno moja, fried egg. Au a boiled egg, a boiled egg, tunatamka boiled egg, boiled egg. So hivyo neno a cup of tea, here cup ends in p and of begins with o. Neno cup linaishiwa na p na neno of linaanza na o, kwa hiyo tunatamka cup of, cup of, na sio cup of, cup of, a cup of tea. Au fried egg, here fried ends in D and egg begins with E, so we sound fried egg. Tunatamka fried egg badala ya fried egg, fried egg. Other examples, mifano mingine ni kama neno put it on, put it on. Neno put linaishiwa na T, lakini it inaanza na I, na pia neno it linaishiwa na T, neno on linaanza na O. Kwa hiyo hapa tunatamka put it on, put it on, hey, put it on, put it on, badala ya put it on, put it on, put it on. Pia I plan again, I plan again. Neno plan linaishiwa na n, neno again linaanza na a, kwa hiyo tunatamka I plan again, I plan again, badala ya I plan again, I plan again, I plan again. Let's open it. Neno let's linaishiwa na s ambayo imefanywa contraction, lakini tuna o katika open, tuna i katika it, kwa hiyo tunatamka let's open it, let's open it, let's open it, let's open it, let's open it. I will eat it, I will eat it. Neno eat linaanza na e, tutaisogeza hapa, na neno eat pia linaanza na i, tutaisogeza hapa. Kwa hiyo I will eat it, I will eat it, I will eat it, I will eat it. Badala ya I will eat it, I will eat it, I will eat it. Au neno brush it up. Neno brush limeishiwa na sha sound na neno it linaanza na I, wakati pia neno it linaishiwa na t, neno up linaanza na a. Kwa hiyo tutatamka I brush it up, I brush it up, I brush it up, I brush it up, badala ya I brush it up, I brush it up, I brush it up. Pia neno they beg us, oh sorry, neno teachers teach us, teachers teach us. Neno hili tuna neno teach linaishiwa na cha na neno us linaanza na a, kwa hiyo tunaunganisha tunapata teachers teach us, teachers teach us. Lakini neno they beg us, tunaona neno a tunaunganisha na g, kwa tunapata they beg us, the beggars, the beggars. Badala ya they beg us tunasema they beg us, the beggars. She has obeyed us, she has obeyed us. Tunaona neno has linaishiwa na s, neno obeyed linaanza na o. Pia neno obeyed linaishiwa na d, neno us linaanza na a. Kwa tunatamka she has obeyed us, she has obeyed us.
She has obeyed us. Tunaunganisha o na has, kwa hiyo she has, she has. Neno obeyed us tunatamka obeyed, obeyed. Kwa hiyo has obeyed. She has obeyed us, she has obeyed us, she has obeyed us. Lakini pia tuna neno I depend on you. Neno depend linaishia na d na neno on linaanza na o, kwa tutatamka depend on. I depend on you, I depend on you, I depend on you. Pia you greet us tunatamka you greet us. Tunaunganisha a na t, kwa tunapata you greet us, you greet us. Pia by my own eyes tunaona o mwishoni, mwanzoni mwa on na y tunaunganisha. Pia I na n tunaunganisha, kwa tunapata by my own eyes, by my own eyes, by my own eyes, badala ya by my own eyes, by my own eyes. Topiki hii ni muhimu sana kama unataka kutamka lugha vizuri, kama unataka kuwaelewa wale wanaoenda kwa spidi kubwa, kwa sababu katika lugha fluency ni kitu muhimu sana, na hauwezi kuwa fluent kama hufahamu vitu kama hivi. Huwezi kuwa fasaha wa lugha kama hujui namna ya kuunganisha maneno katika sentensi, kwa sababu wengi wetu wamekuwa wakitamka lugha ya maandishi badala ya lugha ya mazungumzo. Kwa hiyo kwa mawasiliano unaweza kunipata kwa namba 0684673321, 0684673321 au 0655636596. Karibu sana.